Maisha ya hila.
Don't stay pretending.
Ndio mimi kilichoniokoa, Bwana alinijalia kutoishi maisha ya hila.
That's why what saved me, the Lord enabled me not to live guilefully.
Na wauliza wahubiri,
I used to ask preachers,
wewe unawaza kama mimi? Kwani wewe unawazaje?
do you think like I do think? How do you think, young man?
Wananifundisha, ndugu, hiyo ni laana hiyo.
They could teach me then. Brother, that is a curse to you.
Uliishije kwa babako na mamako?
How did you live with your parents?
Mtu kama umelemewa na mawazo kama hayo, huwa hayaanzi hapa, rudi kule kwenu.
If you are burdened by sad thoughts, normally it doesn't start from here. Go back to your village.
Uliwazaje? Uliishije?
How did you live? How did you think?
Ni kweli.
So it's very true.
Basi natubu,
So I used to repent.
nasema ile kweli, mimi nilikuwa mwana asiyewaza vyema.
I said the truth, amen. I was a child who never thought good.
Hata nimelazwa naamka usiku nataka kusikiza wazazi wanaongea nini.
In fact, being told to sleep, I would wake up at night. What are my parents talk in the midnight?
Na mji wetu ni mkubwa,
And our homestead was big enough.
tumeenda kuwinda usiku.
If we've gone to hunt at night,
Haya, kila mmoja anaingia kwa nyumbani,
now everybody's coming back to their home.
na mimi nyumba yetu iko huko mwisho huko kabisa,
And our house was at the end of the village,
mwisho wa barabara huko.
at the end of the road there.
Sasa tumetoka huko, wenzangu waingie manyumbani mwao, basi nabaki mimi
So coming from down there, all my fellows will get to their houses.
nikibaki peke yangu.
When I remain alone,
Haya ni manyumba ni ya manyasi ya udongo.
now the houses are grass roofed and mud walls.
Ni mtu wa kutega masikio kwa nyumba za baba wadogo, za baba wakubwa, na wasikiliza.
I used to listen to my uncles and I listened to them from outside.
Sitoboi mashimo, maana hata ukatoboa shimo utaona nini na hakuna taa huko ndani.
I could not break the wall because it was dark again, but I was listening from outside.
Lakini yangu ni masikio nasikiza. Nikisikia kelele.
When I hear anything and any movement, but I say, no, what is that?
Hata ni panya anatembea nasema kelele. Kelele hiyo ni nini?
What is that movement there?
Hata pepo ananipa kupata jibu. Hiyo kelele ni nini?
The devil gives me to find an answer.
Ananipa kupata jibu.
He finds an answer for me. Really?
Ndio nikajikuta nimejaa mawazo machafu.
That's why I found myself full of evil thoughts.
Lakini ukinipa kuimba, hata mtu ataokoka, atatoka pepo hii.
But should you give me to sing, one will be saved and people will chant here.
Lakini kwa mwili wangu huu naitumikia sheria ya dhambi.
But with my body, I'm serving the law of sin.
Kutaka nataka, lakini kuweza siwezi.
I truly want, but I'm not able to fix it.
Paulo akasema si mimi nafsi yangu, ni ile dhambi inakaa ndani mwangu.
Paul said, it's no more my soul, but the sin abiding in me.
Maana mimi mwenyewe kutaka nataka kutenda lilo jema, lakini siwezi.
Because personally, I'm ready to do that is good, but I'm not able.
Oh, ni ile dhambi inakaa ndani mwangu.
Okay? Because of the sin dwelling in me.
Lakini kwa neno la Mungu na kwa ufunuo aliopewa baba mwanzilishi, wawili mkipatana duniani, lile umeomba hujaokolewa nalo nalileta kwa umoja.
But in the word of God, and by the revelation given to our founder father, two of you and reason together, what you've prayed, you've not been saved maybe, bring the unity.
Ungameni ninyi kwa ninyi.
Confess among yourself.
Wawili mkipatana duniani kwa jambo lolote utaokoka.
Two of you and reason together on earth, upon any matter, you shall be saved.
Nikakataa kuishi maisha ya hila.
I refuse to live pretendingly.
Nikakataa kuishi maisha ya hila.
I refuse to live pretendingly.
Haleluya.
Hallelujah.
Ndicho kilichoniokoa mimi.
That's what saved me.